Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hakuna, mimi nina 100%. Ninatembea, ninakaa kwenye video, sio mtu wa kujifungia ndani. Hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Wallahi lazim, hakuna. Hakuna. Ila tumejitengenezea mfumo mmoja hivi. Bila Diamond nikitaka jambo langu liende lazima nimzungumzie Diamond. Umenielewa vizuri? Yaani unaweza kawa story haina kichwa wala miguu, lazima pale jina la Diamond iwepo. Unaweza kuniambia kesho na kesho kutwa mtakuja kusema Yammy tumesikia fununu unatembea na Diamond, kwa sababu tumekosa swali la kumuuliza Yammy. Ili jambo liende, ili litrend, lazima tumweke Diamond na Yammy, wakati hata mkono hajawahi kupeana. Umenielewa vizuri? So kwa kila mtu ambaye anakuja anamzungumzia Diamond, sio kwamba haoni kile Diamond anachokifanya. Anaona na ukubwa bendera anavyoipeperusha ya Tanzania. Diamond kwa kwenda kuperform kule mataifa mengi yamemuona. Umenielewa vizuri? Wasiomfahamu wanamfahamu, wasiofahamu Tanzania kama kuna msanii anatokea anaitwa Diamond, hakuna. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo bendera yetu imesimama katika mlingoti ulio sahihi kabisa. So kwa wale ambao wanamwattack Diamond, sio kwamba wampendi. Mimi leo nakuita Roger, nakuita Imelda, nakuita Saleh, ni muattack Diamond, najua jambo langu, dhamira yangu itatimia, Watanzania watanifuatilia, watanitusi, wataniongelea vibaya, umeelewa vizuri? Lakini jambo langu ile key naipata. Hakuna umeona kama Mwijaku anampenda sana Diamond. Sana. Yaani mfano hai mimi nakupa mfano hai kwa Diamond, kwa Mwijaku sana. Sasa yule unasema anamchukia Diamond. Yule amchukii, yule anataka kwa sababu kiki yake ipo kwa Diamond. Leo hii akimsifia Diamond, Mwijaku kapotea bro. Yaani hatozungumziwa na mtu yoyote. Kwa hiyo lazima awe tofauti. Umeona, ili mambo yake yaende.
Sasa kwa nini wasanii wasimpe maua yake? Unajua Diamond jana hiyo juzi ya challenge ya kucheza na Chris Brown alikuwa jambo dogo. Wasanii wachache sana wamepost. Umeona Jux kaposti, tuliona Billnass, yaani watu ambao pia wana cycle yake, lakini hao wengine labda watu kama kina Nay wa Mitego hatujaona hata wakimpongeza. Umeona? Hatujaona Alikiba akiposti kumpongeza Harmonize. Kwa nini sasa? Kwa sababu unasema hakuna mtu anayemchukia, kwa nini wasimpongeze?
No, kupongeza, kupostiwa sio kama ndio watu wanakukubali. Lakini angalia kile unachokifanya wao wanaweza kukifanya. Umenielewa vizuri? Kila mtu ana uhuru wa kufanya. Kwani wao wanashindwa kufanya kile anachokifanya Diamond ama kujitoa kama anavyojitoa Diamond kwa ajili ya taifa lake? Wanaweza, lakini wakikaa pembeni wanaelewa, yes, mwanaume kweli huyu kafunga mkanda. Lakini hawawezi kujitokeza mbele kwa sababu washatengeneza taswira kwamba sisi tunamchukia huyu mtu. Lakini wakikaa pembeni wanasema dogo kweli anakamua. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yani haikwepeki. Watu wao lazima wawepo. Hata mwenyewe kila siku anasema tukikaa naye, watu wale lazima wawepo ili mimi nisogee. Sio kila siku usifiwe. Sio kila siku usifiwe. Wewe umekuwa nani? Kanumba watu tulikuwa tunambeza marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Watu walikuwa wanambeza kweli kweli, wanamshindanisha mpaka na Ray, wanamshindanisha na watu ambao hawaeleweki, lakini leo Kanumba hayupo, kafumba macho. Watu ndio wanaona thamani ya Kanumba, marehemu Kanumba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bado labda mpaka afumbe macho ndio tutaiona thamani yake.
Zari, tukiachana na uzazi mwenza, anamshabikia Diamond kweli?
Sana sana. Hela shule na watoto wake anapata hapo.
Sasa amsupport sasa kwenye muziki wake.
Anamsupport.
How?
Anamsupport sana.
Kivipi yani?
Yaani kwa shida si inakuja sisi mpaka tupostiane. Umeelewa vizuri? Mpaka tupostiane. Ukisema Zari amsupport Diamond, hata Diamond mbona hamposti Zari? Umeelewa vizuri?
Tunazungumzia kumsupport kwenye muziki.
Anamsupport kwa sababu huko ukiangalia TikTok wanacheza sana na watoto wake nyimbo za Diamond. Anamsupport sana. Yaani Zari katika ma ex ambao wanamsupport Diamond, Zari yupo. Miongoni mwa ma ex Zari yupo. Kwa kiukweli.
Ambaye hamsupport kabisa na katika maex zake.
Nani? Nani?
Katika maex zake ambaye hamsupport kabisa na.
Ma ex ambayo amsupport.
Eh. Aye.
Mimi naona Tanasha kama yani yuko na mambo yake. Yani Tanasha yani sio mtu ambaye anarekodi nyimbo sio na Tanasha.
Ana shobo yule.
Not shobo kwa sababu bado huduma anapata na wanaongea vizuri kama familia. Kwa hiyo yani kwa wimbo yani nyimbo hizi sijui, lakini Tanasha anaonaga mara nyingi hivyo ana dunia yake nyingine.
No shobo.
Sio shobo bwana. Ukisema shobo ni mtu ambaye hataki kumjulia hali kwa chochote. Yani ange
Katika wanawake wa Diamond, Tanasha kanyooka.
Tanasha kanyoka kwa sababu ya biashara, umenielewa vizuri, labda kwa makubaliano yao wao wenyewe wawili, umeona, sijui wamejiwekana misingi gani, lakini Tanasha ukisema kanyooka, mimi nataka mwanamke ambaye mwanamke kweli kweli, mwanamke na ngai yule ambaye hataki hata huduma ile nini inaita nini, huduma kutoka kwa ex, kwamba mimi najizatiti, naweza kumhudumia mtoto, naweza kufanya chochote, naweza kufanya chochote. Lakini Tanasha roho yake na alivyo vinafanana. Tanasha anakuja sasa hivi kakawa familia kabisa, mtoto anamleta, anapewa gari ya kwake pale, akija Tanzania gari yake ipo tu, anazurura nayo. Kwa hiyo ukisema kanyooka, ni mtu ambaye anakuja Tanzania anaendelea na hamsini zake. Kusapotiana kwenye biashara ni makubaliano ya watu wawili.
Hivi penzi la Wema na Whozu likoje?
Wema na Whozu saizi wamegombana.
Kweli?
Tena wamegombana kweli kweli.
Haya.
Wana takriban wiki mbili sasa.
Nani amekwambia?
Mimi tena niambiwe? Halo, je, swali gani hilo? Ni swali la kuambiwa. Ulijua sijui au? Roja, Wema na Whozu sasa hivi tia maji, penzi lao lipo ICU, linapumulia gesi. Na Wema anatamani kweli kweli kwenda kuishi nje ya Tanzania. Yaani nje ya Tanzania nikisema au Tanzania hii, lakini sehemu ambayo haina watu. Akae mwenyewe peke yake kwanza apumzike.
Hataki kuonana na Whozu.
Hataki kuonana na Whozu kabisa kabisa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi, Whozu amekuwa na mambo mengi bwana sasa hivi. Atakuja kutuulia Tanzania sweetheart. Whozu, hebu muache ubinti kwanza. Anakupenda, basi usivimbe kichwa kwa sababu unapendwa. Mapenzi yanakuja, atakinai huyu ndugu yangu, watu wanakufuatilia kwa sababu ya Wema Sepetu, Wema Sepetu mkubwa, twiga la taifa. Kwa hiyo usijichukulie poa, shughuli zako kibao ukiwa nacho. Wewe haya, kuna watu wanatolea macho hapo.
Moze na Masha.
Moze na Masha penzi limerudi. Limerudi kwa kasi ya 4G baada ya kupigana mapanga. Kubutuana.
Kila mapanga.
Alikula kichapo. Alijitahidi Masha kuchepuka. Kumpima imani. Unajua Moze alimtikisa Masha sana. Alikuwa anamsumbua sana mdogo wangu. Umeona, unajua kibaya ukiwa nacho ndani. Sasa akatokea mwamba fulani hivi akamapproach Masha. Bwana yule akaona zile message. Akasema wewe usinitania, alimpambata, alimbutua tena kisawasawa, sio uongo. Yaani tuliamsha sisi usiku wa manane tunaenda kumuuguza Masha. Nenda polisi karipoti. Acheni tu. Nitafanya nini? Acheni tu. Kumbe anamuonea huruma. Hivyo, kwa hiyo mapenzi sio ya kuingiliwa. Sasa hivi wale pale na Moze anataka kwenda kumchumbia Masha.
Wamefikia tu hiyo.
Kweli kweli akirudi safari, Moze yupo safari, anataka kwenda kumchumbia Masha.
Kwa hiyo sasa hivi wanaishi pamoja.
Nyumba kwani walikuwa wanaishi wapi? Kwani hujui? Ni nyumba moja miaka yote, pika pakua. Alivyotoka tu kwa Mama Kuki, kilago chake cha kwanza kwa Masha Love. Ataenda wapi?
Kwa hiyo anaishi kwa Mashalavu ama anaishi kwa Moze?
Pika pakua. Moze anaishi kwa Masha. Nyosha Kiswahili sasa hivi anashare code.
Kweli? Kumbe ile ya kwamba ya Moze
Moze anatoa na Masha anatoa, anakaa kwenye apartment.
na matumizi vipi sasa? Mbona hatoi ada ya mtoto?
Matumizi ya nini? Sasa hiyo inaweza ikawa kweli ama si kweli, kwa sababu ni wenyewe wawili. Lugha za hasira baada ya Moze kufanya interview na nini, labda ilikuwa lugha ya hasira, kwa sababu kama wewe mtu atoe huduma, si umpeleke ustawi, kuna sehemu husika kumpeleka akatoa huduma, yule ni mwepesi sana, ukimbana sehemu moja tu Moze anatoa huduma mwenyewe. Kwa hiyo labda ilikuwa lugha ya hasira, labda kweli atoe, kwa sababu kuna wababa ambao wahudumia watoto zao. Na Moze nilimwambia Moze, sio unamchukua mtoto anaenda kucheza naye ngololo tu, ngololo tu. Baba bora ni yule anayempa huduma bora mwanae.
Kwa Masava.
Komasava unamchukua mtoto tena anawe kama Angel Nyigu. Maisha bora sio kucheza. Wote tumecheza hapa, mimi nimelengua mpaka center bot, naona sasa nataka kuhama upande wa kushoto kuja kulia. Kaona aka age go, umri unafika sasa nifanye mambo mengine. Umbea hauna kikomo. Na mvi zangu za pua bado naendelea na umbea. Aka safi kabisa. Nimejipata.